Kuombeni ndugu zangu, tusirudi nyuma. Chama cha Mapinduzi kitang'oka. Hakuna jambo lolokuwa na mwanzo likawa halina mwisho, watatoka tu. Ndugu zangu, haya tunazungumza kwa sababu wanadamu lazima tutafakari. Pashajengeka mazoea kwamba watu wanafanya maovu hasa vipindi vya uchaguzi, wanafanya watakavyo kwa wanadamu wenzi wao. Uchaguzi ukisha, lazima tudai uwajibikaji. Lazima waliofanya maovu wawajibishwe. Lazima waliofanywa maovu kipindi cha uchaguzi wawajibishwe. La si hivyo hakuna kitakachobadilika. Na sisi kama viongozi tuna wajibu kusimama mstari wa mbele na kuyasema hayo. Ndugu zangu, ninajua mimi na nyinyi hatuna la kufanya, lakini tunaweza kuchukia ndani ya nafsi zetu, tukalizungumza kwenye nyumba zetu na mabaraza yetu ili yasisahaulike, na tuwe tunakumbushana Chama cha Mapinduzi mpaka wang'oke. Na haya ya hapa Pemba leo ni jawabu tosha kwa walimwengu kwamba kazi iliyotukuka iliyofanywa na marehemu mzee wetu kwa zaidi ya miongo minne haikuwa bure. Ameacha watu wanaojitambua, ameacha watu waliokuwa na misimamo, ameacha watu wanaojua tunakotoka, tulipo na tunakoelekea. Na tunakoelekea ni mamlaka kamili. La mwisho, ndugu zangu, hawa Chama cha Mapinduzi wana utamaduni mmoja. Yoyote yule anayetaka urais miongoni mwao, basi anatakiwa akae kimya na awe mtiifu kwa chama chake. Na wanachama wenzangu, msifanye haraka ya kuondoka, kuna vitu vinakuja huko tena hatari, kila mmoja mpisha mwenziwe. Ndugu zangu, kabla sijaingia kwenye hayo nilosema nitayasema, mwezi uliopita mimi nilikuja Pemba. Ilikuwa safari ya siku moja, na msafara huo uliongozwa na naibu katibu mkuu wa chama chetu Mheshimiwa Ahmed Nassor Mazrui, na pia nilifuatana na Mheshimiwa Jussa. Tulikutana na viongozi wa ngazi mbalimbali wa chama chetu kwenye ukumbi wa Kwale, na mada kuu ilikuwa kuwasajihisha viongozi ili na wao watoke waje kwenu wananchi kuwasajihisha kwa ajili ya mkutano huu wa leo. Na alhamdulillah, nina furaha kubwa sana kusema kwamba Pemba imeitika, na Wapemba mmesema tena mchana kweupe.